Kupata amri kutoka kwenye Mahakama Kuu ya Bungoma kusitisha kupigwa mnada kwa mali ya chuo cha kiufundi cha Matili na kampuni moja ya ujenzi inayodai deni la milioni 17 ambalo EACC ilibaini kuwa si halali. Wanji Sosti na mengi zaidi.
Akitoa uamuzi wa kupinga kupigwa mnada siku ya Alhamisi, jaji wa Mahakama Kuu ya Bungoma Sharif Mwanaisha Said pia aliamuru kutosajiliwa kwa umiliki mpya wa gari la chuo hicho ambalo tayari lilikuwa limepigwa mnada na kuuzwa na mwanakandarasi huyo. Jaji Sharif alisema kuwa amri hii ya mahakama itasalia hadi kesi ya EACC inayopinga malipo hayo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Kupitia kwa mawakili Francis Makori na Ronald Kibet, tume ya EACC ilieleza mahakama kwamba licha ya kampuni hii ya ujenzi kupokea malipo yake kamili mwaka 2017, kampuni hiyo ilipeleka kesi mahakamani mwaka 2020 na kufanikiwa kupata amri ya kulipwa milioni 17 iliyojumuisha deni hilo ghushi la shilingi milioni 9 pamoja na riba. Kulingana na EACC, chuo hicho anuwai kinakabiliwa na hatari ya kufungwa na kuhatarisha masomo ya wanafunzi zaidi ya 10,000 ikiwa mwanakandarasi huyo ataendelea kuuza mali yake.
It was a matter that kind of would have made the CS and even the PS to doubt our integrity as the board. EACC came in. We reported the matter to EACC, and EACC took up the matter. And to date, it has given us back our hope.
And we have received this with a lot of gladness, and we really are appreciating the EACC, which has been helping us pursue justice over this case, and we really appreciate them and thank them for the good work they have done.
Mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Okumu Bigambo na mwalimu mkuu Judith Sande wamesema kuwa uamuzi huo ni afueni kwao na kuomba kesi hiyo kumalizika kwa haraka ili kuruhusu chuo hicho kuendelea na ratiba yake ya kawaida.
We have hope. We have cried for a long time. And I think hope is now coming, and hope is coming through EACC. And the EACC, through its lawyers, through its investigators, through its men and women who are standing straight.
One of the driving school vehicles was impounded by the auctioneers sometime in June last year, and it has negatively impacted on the institution because we have been straining so much to have a very large number of trainees taking driving course, go through the course successfully. So if we got back the vehicle, it would help us spearhead the driving school activities in the institution.
Mahakama itatoa uamuzi kuhusu maombi ya EACC tarehe 12 Februari mwaka 2026. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Na asante sana Wanji.